Nimekuita hapa. Kuna kitu nataka nikwambie. Ila usijisikie vibaya.
Zuki, mimi nafikiri nishakwambia mara kadhaa kuwa ukiwa jambo lolote lile basi usisite kuniambia. Wewe niambie tu.
Kipanji, mimi nataka niolewe.
Zuki, swala la kuolewa nafikiri ushalizungumza mara nyingi sana. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu sasa hivi kishaanza kuwa sawa. Bado vitu vidogo tu. Kwa hiyo naomba univumilie kwa huu muda mfupi. Nafikiri ndoa itakuja tu.
Sio kunioa wewe, nataka niolewe na mtu mwingine.
Mtu mwingine kivipi yani? Mbona sijakuelewa hapo?
Kuna mtu nyumbani kashaleta barua anataka kunioa.
Kwa unamaanisha unaniacha, si ndio?
Sio mimi, ni wazazi ndio wanaotaka.
Zuki, hebu acha kuleta visingizio vya wazazi. Mimi nafahamu kila kitu. Mimi najua kila kitu. Kwamba huo ni mpango wako tu. Kuleta wazazi ili mradi tu nione wewe unawaheshimu wazazi wako. Lakini sio wazazi. Ni wewe mwenyewe ndio uliyopanga hilo jambo.
Nimeshindwa kuwashawishi Kipanji. Na kukataa nashindwa kwa sababu naogopa sipate radhi.
Mimi najua tu kuwa huo ni mpango wako na wala sio wazazi. Zuki, ni mangapi ambayo mimi nimefanya kwako? Kuna wakati mimi najinyima ili bado upate wewe Zuki. Kwa nini unashindwa kunivumilia? Unaamua kwenda kuolewa na mtu mwingine? Tena bora ungekuwa umeniacha tu uolewe, lakini unaenda kuolewa kweli? Zuki, sio kweli. Sipo tayari kwenye hili.
Nilitaka nije kukwambia hilo tu kwa wewe.
Dharau na matusi yote nilivumilia, wakiwemo marafiki wote wakishuhudia.
Zuki. Zuki. Hey. Zuki! Zuki!
Kwa dharau na matusi yote nilivumilia.
Wewe vipi? Mbona hai hai vipi? Kipanji, naongea na wewe una nini? Eh?
Dada.
Nini?
Dada. Niacha tu dada yangu. Mimi kufanywa hivyo kweli mimi? Mimi ndo kulipwa haya kweli?
Umefanywa nini? Una shida gani?
Zuki.
Zuki?
Zuki kunifanyia hivi kweli Zuki mimi?
Zuki? Huyu Zuki kakufanya nini?
Zuki kunitendea haya kweli? Namna gani jinsi nilivyokuwa nampenda mimi? Nilikuwa namthamini. Nilikuwa najinyima mimi ili nimpende. Leo kunilipa hivi kweli?
Zuki unamjua mimi. Leo akuumizi wewe. Zuki huyu huyu?
Dada.
Hebu nielezee vizuri.
Sijui nianzie wapi kwa kweli. Lakini ameniumiza sana.
Zuki kakufanyia nini?
Dada. Amenipigia simu. Nikaenda kukutana naye. Hakuna mazungumzo mengine anaongea zaidi ya kuniacha na kuniambia kuwa ashapata mwanaume mwingine. Anataka kumuoa.
Wewe. Mwanamume mwingine? We Kipanji.
Una uhakika unayoongea kweli?
Dada, hivi kweli niogope nitake nini? Nitake nitake nigundue kitu gani?
Zuki huyu ambaye unamjua mimi, alikuwa anakupenda, unampenda pia, mnapendana. Leo hii ya kupigia simu mkutane huko, akwambie kwamba yeye kapata mwanamume mwingine kweli?
Tu hivyo. Yaani nafikia hatua mpaka najuta.
Hapana.
Kwa nini nimempenda Zuki? Nilimwonyesha thamani yote ya mapenzi. Nilijitoa kila kitu.
Unajua nini?
Leo hii hakuna lolote lililoambulia zaidi ya maumivu ya moyo.
Mdogo wangu Kipanji, sisi wanawake ndivyo tulivyo. Sisi wanawake tuna tamaa sana. Tukimwona mwanamume mwenye pesa ni rahisi sana kubadilika. Usijali, utampata mwingine zaidi yake. Sawa mdogo wangu?
Dada, kunipenda kwa dhati.
Ndiyo.
Yaani dada, katika moyo wangu alikuwa yeye pekee ambaye nilikuwa nampenda.
Najua.
Na sijui kama atakuja kutokea mwanamke mwingine yeyote wakuja kunipenda ama mimi nije nimpende yeye.
Hapana. Hata kama mimi nakuomba utulie. Tena ondoa hofu kabisa. Si umenielewa?
Dada, sawa. Mimi mwanaume nakaza moyo.
Pambana.
Nakaza moyo dada.
Sahau yote yaliyotokea mdogo wangu.
Nakaza moyo dada.
Sahau. Hem, tulia. Utapata mwanamke mwingine atakupenda zaidi ya Zuki.
Sawa. Sawa.
Hivi huyu Zuki kweli wakufanya mimi kakangu hivi eti kwa sababu
Yaani sitaki kabisa kuamini. Kwa umekubali kabisa kuolewa na ule mbaba. Yule si mbaba yule, tena mtu mzima. Unamwacha Kipanji kwa sababu ya yule mtu mzima. Na umekubali kabisa umelizia mtoto wa kike. Unanishangaza sana.
Shida sio mimi, shida wazazi wangu. Wazazi wangu wameniambia niolewe na ule mbaba. Mimi nitakataa. Na nafanya hivyo kwa sababu niwaheshimishe tu wazazi wangu.
Kwa sababu wako kwamba uolewe na wewe umekubali. Kwa sababu katoa shilingi 50,000 sijui kwenye barua. Kisa Kipanji katoa shilingi 15,000. Kwa hiyo unaona pesa ni kila kitu kuliko hata utu wa binadamu, sio maana yake. Kumbuka Kipanji umetoka naye wapi?
Siwezi kukataa. Na Kipanji mwenyewe ndio haya akayataka. Toka atoe barua ana mwaka huu. Mpaka leo hajaleta hata mahali. Nimevumilia we na wazazi wangu wamevumilia, umeona bora niolewe.
Hasa kitu kingine ambacho hujui. Yule baba ni mwanamke. Sijui unaelewa, wewe unaenda kuwa mke wa pili. Unaenda kuolewa Matala dada, na umekubali kabisa umelizia mtoto wa kike. Hiyo unanishangaza wewe au umerogwa?
Nishakataa sana tu. Lakini imeshindikana.
Haya tutaona. Mimi nipo hapa. Nimeshusha wangu, nitakuja. Sale nitakata. Muziki nitacheza na kusema nitakutunza. Ila ndo unanitia tayari ubaya kwa Kipanji. Sisi wangu hata nitaiweka wapi? Nikutana naye nitakuwa namwangalia yule baba. Kwa sababu yule mtu mzima ni wewe. Kwa sababu yako kabisa yule. Salale. Haya, tutaona.
Haya sawa.
Inaonekana movie imekunogea kweli.
Kama ulivyonogewa wewe kwenye mtandao.
Alafu mke wangu, kuna jambo kidogo nataka tuongee.
Jambo gani?
Unajua kuna watu wanapenda kupita shortcut sana.
Lakini mimi napenda ninyooke. Sawa. Tunashauriwa tukitaka kufanya jambo tuwashirikishe wake zetu. Sawa. Sasa mimi nimekaa nimefikiria, nimeona nikutafutie msaidizi.
Msaidizi?
Ndio.
Unamaanisha dada wa kazi?
Hapana, sio dada wa kazi.
Kumbe ni nani?
Mimi nafikiria kuongeza mke wa pili.
Mke wa pili? Hivi? Nimekusikia vizuri au sijakusikia vizuri? Hicho unachokiongea unamaanisha?
Sasa mke wangu, kuongeza mke ni ajabu. Eh? Sheria si inaturuhusu wake wanne. Eh? Na hiyo ni sheria ya dini. Mke wangu, wewe ni mke wa pili tu, unalalamika nini?
Kwa hiyo, yaani wewe hiyo sheria ya dini umeiona kwenye kuongeza mke tu na sio kwenye mambo mengine. Hivi ni mangapi ambayo yaamrishwa na Mungu wewe wafanye? Uliona wewe ni ndoa tu kuongeza mke mwingine, si ndio hivyo? Huyo aliyekuambia mimi nahitaji msaidizi hapa ni nani? Na aliyekuambia mimi nataka kuongezewa mke wa pili, niletewe mke wa pili humu ndani ni nani? Alafu unataka kuoa mke wa pili. Kwa kipi ulicho nacho? Yeye unataka kumpa nini? Ikiwa mimi mmoja unanishindwa. Huyo wa pili utakuja kumpa nini?
Hivi mke wangu, wewe ushawahi kulala na njaa humu ndani? Wewe hauli? Huvai wewe? Eh? Sasa ni kipi ambacho unahisi yeye sitamtimizia?
Nakula na kunywa. Lakini ninachokizungumza hapa nadhani unakifahamu. Au unataka umlete humu ndani aanze kwenda kuhaa huko nje tuletee maradhi, si ndio hivyo? Tuanze kuambukizana. Sasa sikiza nikwambie. Unatakiwa uchague hili moja kati ya mawili. Kwenda kuoa huko nje, mimi unipe talaka yangu niache. Au ubaki na mimi uache kwenda kuoa huko. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nyewe wanawake sijui mmekuwaje kwa sasa hivi. Eh? Yaani mimi nimekuletea taarifa vizuri, unaniambia ngojera zako. Sikiliza nikwambie bana, mimi siwezi kuacha kuoa na wewe pia siwezi kukuacha. Mimi ndio mwanaume na mimi ndio mpangaji. Ala? Unaanza kunipandishia kibesi sasa. Wewe vipi bwana wewe?
Mama, mjomba na familia kwa ujumla. Jana nilitarajia kuja kuchukua majibu yetu, lakini nilipatwa na dharura ya majukumu mawili matatu, lakini nikaona sio vibaya kuja leo hii kuja kuchukua majibu yetu ya yule bwana mkubwa ambaye anataka kumuoa binti yenu. Kwa hiyo nimekuja ili kuja kuchukua majibu yetu.
Sawa. Majibu yalikuwa tayari. Hata ungekuja jana pia alikuwa tayari. Lakini sio mbaya. Ila tunashukuru kwanza kwa ujio wako. Tunashukuru kwa ujio wako, ni jambo la heri limelifanya utaratibu mzuri. Lakini mbali na jambo lako wewe, sisi pia tuna jambo letu. Sawa mheshimiwa. Aleta barua, mwambie ndugu yetu kwamba sio analeta barua leo alafu anakaa miaka miwili, mwaka mmoja bila kutuletea mahari hapo. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo akitokea mtu mwingine na akafuata utaratibu kama yeye aliofuata, sisi bwana tunaozesha bwana. Sawa? Au unasemaje dada?
Ni sawa, kwa hiyo ni jambo la heri. Kwa hiyo waje wafunge ndoa, achukue mke wao.
Basi sawa mama, nimeelewa. Pia hata mjomba nimekuelewa. Hilo halina shida.
Maana paka tumefika hapa tumekuja kwenye utaratibu. Basi tunawashukuru sana, na mimi nitamfikishia kama mlivyonituma.
Ndio.
Ama unasemaje mjomba?
Dada.
Nani? Nenda pale juu ya kabati kate bahasha
Naona una familia kubwa.
Sana sana sana. Mungu naye anatujalia. Mungu atujalie. Jambo limeenda vizuri kabisa.
Huwa hapa mzigo.
Ndio. Ay. Sasa mheshimiwa, jambo letu bwana ni hilo hapo. Ndio.
Mama, basi mimi ngoja niwaache.
Ndio baba.
Ila tunawashukuru sana, pia tunawapenda sana. Basi nashukuru, mimi ngoja niwaache.
Sawa.
Inshallah. Haya, uwe salama.
Bwana mimi sikuutoi bwana.
Ah, sawa.
Dada, jambo jema bwana, umekuza.
Ndio.
Yani kama watoto wangekuwa wanazurura zurura huko wangeolewa hata na wavuta bangi bwana. Lakini umeona sasa utaratibu safi kabisa.
Ila cha kuomba Mwenyezi Mungu atujalie aende akakae kwenye hiyo ndoa.
Inshallah. Mjomba. Bwana utulie bwana.
Sawa.
Umemsikia mama yako eh? Sio tena unaanza kuruka kuruka, lakini jambo la heri limekuja. Usituvue nguo. Dada.
Ndio.
Mimi bwana ngoja niwaache.
Haya, uende salama.
Aya. Mambo kidogo. Anaenda enda. Wajomba. Haya kweli.
Shoga yangu.
Niambie.
Nilikuwa nakwambia shughuli nimeolewa.
We, usiniambie Kipanji kazamilia ataka kuoe.
Sio Kipanji. Mputa.
Mputa?
Ndio.
Mputa huyu ni mjua mimi au kuna mwingine?
Ndio huyo huyo.
Si ana mke yule.
Ndio, mimi nakuwa mke wa pili.
Usitaki kuniambia Zuku nataka kuingia kwenye matala. Yule mkeo umemwona alivyo wewe. Na wewe jimulimuli wako shoga yangu unaenda kuchunda. Sikushauri shoga yangu. Yaani sikushauri kabisa kuingia katika matala. Wewe Zuki utaenda kupaukiana kule.
Sasa nitafanyaje na zangu ameniambia niolewe naye?
Sasa wazazi wako wamekwambia uolewe na wewe umekubali. Ila sawa. Hata mimi kama hizo nazitaka za kuolewa hizo. Nazitaka lakini sizipati. Lakini shoga yangu kwa matala wala sikushauri lakini. Si umenielewa? Haya, hongera shoga yangu. Mimi naondoka. Haya shoga yangu. Hongera. Sio kwa matala. Odi.
Karibu.
Asante. Za saizi.
Salama, habari yako?
Safi kwema.
Kwa vipi hali?
Safi. Hivi una habari gani za umtaa?
Huu mtaa una mambo mengi sana. Sijui wazungumzia taarifa ipi?
Babu jinga ufikiri mali yako yaliwa.
Hiyo nyimbo inahusiana na nini tena?
Hii nyimbo inakuhusu wewe. Huyo mpenzi wako Zuki. Unasema oh, siwezi kulala bila yeye. Sijui siwezi kutembea na mwanamke mwingine zaidi yake. Huu mtaa wote huu hamna mwanamke mzuri zaidi ya Zuki. Huyo Zuki sasa anaolewa.
Hizo taarifa mimi ninazo na ninafahamu kwamba Zuki anataka kuolewa.
Sawa, unafahamu kama Zuki anataka kuolewa. Unajua anataka kuolewa na nani?
Hapana, anataka kumuoa bado sijamfahamu. Ila tunachojua mimi Zuki anataka kuolewa.
Zuki anaolewa na mwanaume mwenye nazfa zake, mwanaume mwenye shurungu zake, mwanaume mwenye uwezo, mwanaume mwenye miraba minne. Akitembea sasa anamuelekeza huyu hapa, sio anamuelekeza hivi. Upo huyo mwanaume. Kasoro yake ni hii moja, ana mke. Huyo mwanaume anaitwa Mputa.
Puta?
Huyo Mputa.
Yaani sifa zote hizo unazomwaga hapa nini? Kumbe ni mputa. Zuki, anaona mputa. Sasa na nini sasa yule?
Sasa unasema mwana mwenyewe Mputa, Mputa anaweza kufanana na wewe? Mwanaume yani HB la maana, mwenye miraba yake minne. Yaani mwanamke wote akimtongoza pa mtaani hawezi kumkataa. Hata mimi akinitongoza namkubali. Upo?
Sawa. Nashukuru kwa taarifa. Unaweza ukaenda.
Naenda naye ushukuru pia.
Hii. Mputa? Zuki ana nini huyu? Yaani wanaume wote yani wakwenda kuolewa, kumeenda kuolewa Matala. Tena mwanaume mwenyewe mputa. Hii. Ama kweli wanawake walimwao vipofu. Hapana. Siwezi kulikubalia hili swala. Siwezi. Wewe mwanamke, afadhali nilivyokukuta. Yaani kitendo ambacho akifanya mumeo kiukweli hakiniridhishi kabisa. Sijui mumeo nimemkuta.
Hapana, hayupo. Vipi yani mbona hai hai hivi? Bila salamu?
Salamu yani kwa maumivu ambayo amenipa mumeo, sioni hata huo umuhimu wa salamu. Kumbe ni mumeo ambaye amenifanyia. Sawa, acha tu nikusalimie. Habari yako?
Salamu. Karibu.
Asante. Vipi mumeo, nimemkuta?
Hapana, hayupo, ameenda kazini.
Shit. Shit. Sawa. Najua wewe ni mkewe na kuna salamu nyingi sana huwa unamfikishia. Naomba na hizi pia umfikishie sasa. Mwambie mumeo, mwanamke ambaye anahitaji kumuoa ni mpenzi wangu mimi, na sio mpenzi tu, bali ni mchumba wangu. Nishatoa hadi barua. Sasa hivi nafukuzia mahali ili niweze kuoa. Sasa mumeo ameingilia kati penzi letu. Tafadhali naomba umfikishie hizi salamu. Nafikiri umenielewa eh? Utakuwa umenielewa. Mfikishie hizo salamu. Sawa eh? Na kitu kingine mwambie kabisa, asipoachana na yeye, iwe mwezi iwe jua, uwe mchana uwe usiku, iwe asubuhi iwe jioni, ama zake ama zangu, tutaonyeshana. Kisha salamu kama ni.
Pale nilipoishia ndo nilipojaliwa, nilichokupatia ndo nilichoandikiwa.
Kubwa. Kwa hiyo ina maana kumbe mume wangu mke anaenda kumuoa ni mchumba wa mtu. Yaani kwamba anafanya hivyo ni hajui. Yeye mwenyewe anaenda kuoa, sio yani anaacha mke wake hapa nyumbani, mimi nipo, anaenda kuoa mwanamke mwingine, tena mwanamke yenyewe ambaye tayari kumbe kashachumbiwa na mwanaume mwingine. Hivi hajui au anajizima data? Ni mume wangu mimi.
Ehe, mama.
Mwenye kwenye shughuli ya mwanao.
Shughuli ya mwanangu nimejipanga vizuri tu. Nimejipanga vizuri shughuli ya mwanangu, sina hata wasiwasi.
Mimi na grupu langu mama. Nakwambia kabisa na grupu langu na nishasembezea sare yangu.
Ndio.
Yaani nataka mambo yawe pambe.
Ndio.
Yaani pambe nikwambia pambe inamaanisha pambe. Yaani kwanza naenda kushona vijana mpaka huko na vichana. Cha kwanza. Ehe. Hapa mambo mengine atafuata.
Umesemaje? Haya mambo ya kuniambia ushoni vijola mpaka kwenye mapaja sitaki. Shughuli ya mwanangu nataka iende kwa baraka, iende vizuri, sitaki kuniletea mambo ya kunishonea vijola si mpaka humu uchane, sitaki. Hilo balaa lako lifanyie huko huko. Sitaki kuniletea kwenye shughuli ya mwanangu. Mwanangu nilivyomlea kwa baraka zake na nataka olewe na baraka yake. Sitaki.
Sasa mimi nikaja shughuli yako ya kwanza tena mambo unaachia free kila kitu. Mimi nishatangaza wenzangu kwa kija hapa mambo kila kitu kishakuwa tayari tunafanya tunavyotaka.
Sijakataa kuwa pambe, itakuwa pambe. Lakini sio kuniambia tu ushone vijola mpaka uchane mpasuo. Hapana. Siko tayari na swala hilo la kunifanyia shughuli ya mwanangu tena hapa uje uifanye fujo tena na wenzio tena hapa iwe balaa tupu, sitaki.
Ah, sawa nimekuelewa.
Mwanangu Zuki, mbona uko kimya? Maana tumeongea hapa na ndugu yako kuhusu sherehe yako, lakini mwenzetu wala hujatujibu wala nini. Uko serious? Kwani vipi? Mume kuwa na wake wawili sio tatizo. Ikiwa yeye ana mke mmoja unakuwa mke wa pili. Na wanaume Mwenyezi Mungu kawabariki kwa wake wanne. Yaani wewe kuwa mke wa pili ukawe mnyonge kiasi hicho? Na isitoshe mwanamume ana pesa zake yule mwanangu.
Yaani kama kalazimishwa.
Hamna mama, mimi nipo sawa.
Unasema kweli?
Ndio.
Uko sawa kweli?
Mimi nipo sawa.
Umefurahia kabisa kuolewa na huyo mume?
Nimefurahia kuolewa. Ndio.
Kweli?
Ndio mama.
Unasema kweli? Hapana. Unasema kweli mwanangu, umekubali kweli kuolewa mwanangu?
Nimekubali mama.
Kweli kabisa.
Ndio.
Yaani ninafurahi iliyoje kama kweli umefurahi kuolewa mwanangu. Yaani hata sisemi. Kweli kabisa umefurahi kuolewa.
Ndio.
Yaani naomba Mwenyezi Mungu ndoa ya baraka tele, Mwenyezi Mungu ajaze neema na nuru.
Inshallah.
Odi. Odi. Asante. Oh, mama.
Umeodi tena?
Mama. Mimi hapa lazima niwe nakuja kila mara.
Kilichokuleta nini?
Mama, hapa mimi kuna mchumba wangu Zuki. Kwa lazima niwe nakuja kumsalimia.
Mimi hapa wewe sikutaki. Na sitaki hata kukuona hapa nyumbani kwangu. Au kwa sababu kile kila chako ulichokitoa ndio kinatusumbua kuja hapa kwetu?
Mama.
Sasa ngoja niingie ndani kutolee kila chako. Shika.
Sawa, lakini mama kama umeamua kurudisha pesa, mimi nilitoa shilingi 15,000. Sasa mbona urudisha shilingi 10,000?
Aha. 15,000 eh? Nisubiri hapo hapo. Nenda. Sikutaki, nimekwambia hapa nyumbani kwangu. Wewe unapenda kuja hapa unafuata nini? Sikutaki hata kukuona.
Mama.
Nenda, nama nini? Una mama wewe hapa?
Tunafikia hatua hii kweli?
Nimekwambia nenda, sina haja ya kukuona.
We nenda. Au nataka nipandishe hasira niingie ndani toke na panga saizi. Nimekwambia nenda. Sasa nikiingia ndani nikitoka.
Kwa dharau na matusi yote nilivumilia, wakiwemo marafiki wote wakishuhudia. Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda kinuna, nikurumie. Kumbe moyo wangu njia umepita kama gari, inaleta hisia nachora tu au kisa ndo sina nyumba wala gari, ndo maana umeamua pale nilipoishia ndo nilipojaliwa licho.
Ndio dadangu, nimeitikia wito.
Kaka, mimi nimekuita hapa nina jambo. Tena na jambo kubwa sana ambalo linanitatiza.
Jambo gani hilo tena?
Jambo lenyewe ni kuhusu shemeji yako. Kuna jambo amekuja kunifikishia kuniambia. Na si yeye tu, yaani mpaka mtaani nalisikia hilo jambo kwamba kweli liko serious. Kwa hiyo kweli mimi linaniumiza,
Wewe unazisikia, mimi ambaye niko mtaani sijazisikia. Ni habari gani hizo dadangu? Hebu ninyoshee maelezo nipate kukuelewa.
sijakuficha, ndio maana nikakuita hapa kaka ili nikwambie. Shemeji yako anataka kuoa mke wa pili.
Mke wa pili
Na hili ndo ambalo mimi linaniuma. Yaani kiukweli yani sijaafiki nalo.
itakuwa kuna jambo umemfanyia, na ndio maana anachukua maamuzi kama hayo. Ni kosa gani ulilomfanyia?
Yaani mimi na yeye hakuna chochote kile. Yaani hakuna tatizo lolote kati yangu mimi na yeye. Tuko sawa.
Na wewe unachukua maamuzi gani baada ya kukwambia yeye anahitaji kuoa mke wa pili?
Yaani hapo ndo hata sielewi. Yaani sielewi kabisa kaka.
Yaani hapo cha muhimu mimi naona ni wewe kurudi nyumbani. Mimi naona ni kama ameshakuchoka sasa, mpaka anaamua kuoa mke wa pili. Ina maana thamani yako imepungua humu ndani.
Amna, yaani anachosema yeye kwamba ni sheria, kwamba eti yo dini imeruhusu yeye kuoa hata wake wanne. Kwa hiyo ndo anaongeza mke wa pili. Lakini mimi kwangu naona kwamba yaani sijalifurahia, yaani kwamba yaani sheria zote ambazo sijui zilizoamrishwa na Mwenyezi Mungu ambazo aliiona yeye ni ya kuoa tu mke wa pili. Mimi kiukweli hapana. Yaani sijafurahia hicho kitu na ndio maana nimekuita hapa wewe kaka.
Sasa dada yangu, hujapendezwa nalo hilo swala, na mbona bado uko hapa mpaka anaamua kuoa mke wa pili? Ina maana kwamba hakuhitaji wewe tena. Nyumbani pako open muda wote, unaweza kuja. Kama mtu anaamua kuchukua maamuzi kama hayo, hakuhitaji. Mimi naona ni bora urudi nyumbani tu.
Kakaangu, hilo swala la kurudi nyumbani hilo ni swala jingine. Yaani kwa umri mimi ambao nilikuwa nao tayari niko kwa mume wangu tena na natoka narudi nyumbani. Yaani huoni kama ni changamoto hiyo? Yaani narudi tena nyumbani kuja kuanza maisha upya. Alafu
Sasa kama unaniomba ushauri, alafu nikikupa ushauri hutaki kuupokea, sasa wewe unataka nifanye kitu gani? Mimi nimeona njia sahihi ni hiyo. Kwa dada yangu, utang'ang'ania nini sasa? Unataka aoe mke wa pili tena aanze kukutesa? Jifikirie kwa umakini dada yangu.
ni sawa unachokisema. Lakini hilo kwenye swala la kusema mimi kurudi nyumbani, narudi vipi bila kupewa talaka? Na kwenye swala ambalo mimi nimeongea naye nimemwambia kama unahitaji kuoa mke mwingine na mimi hunihitaji, mimi nipe talaka yangu niondoke nyumbani. Alichonijibu kwamba mimi aniache na kuoa ataoa. Sasa mimi nitarudi vipi nyumbani? Na ndio maana niliamua kukuita wewe kakaangu hapa, yaani nije nikushirikishe, ujaribu kuongea naye kwanza.
Labda huenda atabadilisha maamuzi.
Kiukweli hata mimi mwenyewe dadangu sijaliafiki hilo swala. Mimi nitaongea naye. Kama nikikutana naye njiani nitamwambia, na nisipokutana naye nitakuja hata hapa hapa nyumbani. Mimi nitamwambia. Sijapendezwa kabisa, afu kizingatiwa wewe ni dada yangu wa pekee. Mimi nitaongea naye. Nikikutana naye njiani nitamwambia. Na nisipokutana naye njiani hata hapa hapa nyumbani mimi nitamfuata. Kwa sababu unajua matatizo ya ndoa haswa wanapokuwa wanawake wawili, matatizo hayaishi. Mimi nitaongea naye. Kwa sababu mimi natoka kazini huko, acha niende nyumbani nikaangalie na mambo mengine. Lakini ondoa hofu juu ya hilo.
Sawa.
Basi sawa, ubaki salama dada.
Haya, sawa.
Haya.
Hii mvua imekunyeshea wewe peke yako au kulipotoka kuna mvua?
Yaani ni afadhali hata mvua ingekuwa imeninyeshea, ningesema ni mipango ya Mungu.
Ehe. Kumbe
Waliofanya hivi ni wanadamu. Ni mtu tu ambaye asiyejua thamani ya moyo ni nini, asiyejua nini maana ya mapenzi, asiyejua nini maana ya kupenda, ndio ameifanyia hivi. Kwa hiyo imeniuma
kina nani hao?
dadangu, naomba tutosheke na hilo, kwa sababu nishafanyiwa tayari, nishaumizwa sana. Nilienda kwa Zuki kwenda kuzungumza naye.
Sasa wewe Zuki si mpenzi wako, kwani mmegombana?
Hapana, mimi na Zuki tunapendana sana, ila mama yake ndo hanitaki hata kuniona. Na naenda kujaribu kuongea naye ili nione tunafanyaje, lakini choambulia ndio nikamwagiwa tu maji.
Pole.
Asante, nashukuru kwa moyo wako wa huruma.
Sawa. No. Pole lakini.
Acha tu mimi niende kwanza nikabadilishe nguo, maana kila ninapopita naonekana kama kituko.
Na kitu kwa kweli, nenda tu kabadilishe. Ila ndio mapenzi hayo. Haya bwana, kabadilishe nguo maana sio kwa mvua hiyo nakunyeshea.
Wadharau na matusi yote nilivumilia, wakiwemo marafiki wote wakishuhudia. Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda kinuna, nikurumie, kumbe moyo wangu
Shemeji. Wema. Wema. Ila afadhali nimekuona. Hivi shemeji, ndio umeamua kwenda kumuolea dadangu mke wa pili?
Basi shemeji bana. Sasa shemeji, hai sisi tumeruhusiwa na dini. Eh? Tumeruhusiwa kuoa wake wanne shemeji yangu. Lakini mimi ndo kwanza wa pili shemeji yangu. Eh?
Hivi shemeji, au unajivunia uwezo ulionao? Kama dadangu kakushindwa, ni bora umrudishe nyumbani.
Shemeji, kumbuka na wewe ni mwanaume. Sawa? Haya yatakukuta tu. Umeelewa? Mimi kuoa mke wa pili sio shida. Umeelewa? Ingekuwa dada yako analalamika kuwa hali hapati huduma zozote, ingekuwa ni sawa. Lakini leo unakuja unasema dada yako analalamikia mimi kuoa mke wa pili. Hiyo sio shida shemeji yangu.
Ina maana hujui ambacho wewe umtimizie.
Au nadhani hilo chaka la kujificha kwa ajili umeoa ili iwe chaka ya kujifichia kwamba dadangu mimi aonekane ana mapungufu, si ndio? We mwenyewe haujiwezi, unaamua kuwa mke wa pili. Huoni kama unajichimbia kaburi shemeji?
Shemeji, mimi nashindwa kukuelewa hapa. Simridhishi mke wangu kivipi? Eh? Kama chakula anapata, kuvaa anavaa, ni kipi ambacho mimi simridhishi? Eh? Ashawahi kukulalamikia kwamba amelala na njaa siku moja?
Ah, shemeji, usijitoe ufahamu bana. Una uelewa wako timamu kabisa. Kwani hauna D3 au 2 ukaelewa kinachoendelea? Kiufupi wewe haujiwezi shemeji, na ndio maana ukaamua kuoa mke wa pili.
Shemeji, yaani wewe mnakaa na dada yako kuongea huo puuzi, si ndio? Eh? Yaani hivi ni mwanamke aina gani anayotoa siri za ndani kwangu anazileta kwako nje? Eh?
Shemeji,
Tena anaongea na kaka yake.
yule ni dadangu mimi. Alafu shemeji, kiufupi kabisa nikwambie, sijapendezwa na kitu ambacho umekifanya. Yaani ulichokifanya sijafurahia kabisa yani shemeji. Yule ni dada yangu. Kiufupi shemeji, ujumbe umeupokea. Mimi naomba uendelee na safari zako na mimi niende na mambo yangu. Ulichokifanya sio sahihi.
Sawa. Lakini kaa tena chini na dada yako, umwambie upuuzi anaofanya sijaridhika nao. Mke wangu, mimi nataka kutoka, naelekea kazini, lakini nitapitia hapo kwa mke mwenzio kumsalimia, alafu ndo tutaenda kazini.
Ah. Sawa. Ila kwa kuwa unapitia huko, maana kulikuwa kuna zawadi yake nilimwandalia, inabidi nikugaie umpelekee.
Zawadi? Zawadi gani hiyo tena?
Kuna zawadi tu ambayo nimemwandalia kwa ajili yake. Kwa hiyo inabidi nikupe kwa sababu unapita huko, umpelekee.
Sijakuelewa mke wangu. Yaani wewe umemwandalia yeye zawadi? Imekuwaje na kati wewe ndio ulikuwa umpendi muhitaji, leo umwandalia zawadi?
Ni kweli mwanzo nilikuwa napinga na nilikuwa nimechukia sana na nilikuwa nakasirika, yani kwa nini uende kuoa mke mwingine? Lakini nimefikiria, nimeona yani haina maana yoyote kuchukia. Kwa hiyo mimi nimekubali na nimeridhia wewe uoe mke mwingine. Na ndio maana nimeamua kumwandalia wewe zawadi umpelekee.
Mke wangu, unamaanisha?
Mwanzo nilikuwa sijui chochote kuhusu Matala. Na ndio maana nilikuwa mkali na nilikuwa nachukia. Ila kwa sasa nafahamu kila kitu. Yaani nafahamu nini maana ya Matala. Na ndio maana nimeamua kukunjua nafsi yangu, yani kukunjua moyo wangu na kukubali wewe kuoa mke mwingine. Na kumwandalia zawadi mke mwenzangu mpelekee.
Mke wangu, naona sasa umekuwa. Basi kaniletee kwa sababu muda umekwenda sana. Naelewa. Sawa. Basi niangalie kidogo. Ngoja niangalie. Mke wangu, asante sana. Maana naona hata humu Umeweka nguo ipendayo.
Ni kweli, maana huwa nasikiaga wanasema ukitaka kumpa mtu kitu, mpe kile ambacho unakipenda. Na ndio maana mimi nikaamua kumpa hiyo.
Mama, fikiri muda mrefu kidogo sijafika nyumbani. Nikasema leo nije niwasalimie pia na kumuona mchumba wangu hapa pamoja na shemeji.
Ndio. Ndio.
Basi sawa mama, lakini pia nina kizawadi kidogo hapa nimemletea Zuki.
Ndio. Ndio.
Zuki, zawadi hii.
Asante.
Sawa, ni kidogo lakini naomba upokee.
Haina shida.
Sawa. Basi mama, mimi nafikiri sikai sana.
Ndio. Sawa, umekuja kumtembelea mchumba wako na sie sote pia tumekuja kutembelea, tunashukuru.
Sawa, sawa mama. Shemeji, mimi nafikiri siku nyingine nitakuja kwa ajili yako. Tutoka kidogo tutatembea tembea. Sawa.
Sawa.
Basi sawa mama, mimi naomba niwaage.
Inga umenisahau.
Sawa, hamna. Sawa uje bwana.
Haya, sawa.
Basi sawa. Zuki. Tunaondoka.
Sawa, karibu.
Ila baadaye nitakutafuta tuongee vizuri.
Sawa.
Basi. Mama, baki salama.
Sawa, uende salama.
Haya. Karibu. Tusubiri zawadi.
Mama,
Nguo.
Sasa anaogopa
Nitakutoa pambe shoga yangu.
sana. Mambo si hayo bwana.
Unakaa anabisha shela. Hata atoki.
Nani?
Mimi lakini na kimumu cha kumuona.
Itakuwaje sio atapotoka mwandani itakuwa pambe hatari.
Yaani nimuite.
Wacha we.
We.
Sasa kupendeza huko.
Shoga yangu umependeza hatari.
Bwana.
Mali umependeza eh?
Umependeza mwanangu, sio mchezo.
Hebu geuka tena. Shoga yangu umependeza, shoga yangu lazima.
Wewe tena.
Wazime kupokea.
Huoni kitu?
Shoga yangu umependeza, yani kama ndo hivyo siku ya kuolewa.
Nzuri, nzuri.
Shoga yangu umependeza kweli tena.
Umependeza kweli kweli.
Mambo pambe dada. Kama usivue. Hatari. Wanawake unalinga wewe.
Eh.
Wewe naye.
Ai.
Shoga yangu, mambo pambe. Wewe nini?
Mama, mbona kichwa kinaniuma?
Wewe nini? Hebu sio wasiala bwana Zuki nini?
Mama, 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 nasikia kizunguzungu mama.
Nashangaa tena sasa hivi tena imekuwaje tena?
Bwana Zuki.
Kizunguzungu.
Vipi?
Nini?
Ishi tena nasikia kizunguzungu jamani.
Bwana Zuki acha masiala nini?
Sasa hivi hapa jamani tunasherehekea nani?
Mama kizunguzungu.
Zawadi.
Mama.
Mali tena.
Bwana Zuki. Acha masiala.
Mama kizunguzungu.
Jamani.
Bwana Zuki.
Ni tena jamani.
Dazuki. Bwana Zuki wewe.
Ishakuwa balaa hili.
Dazuki.
Jamani.
Bwana Zuki wewe. Dazuki.
Mambo gani tena haya jamani?
Dazuki. Dazuki jamani.
Je, hapa kuniletea nguo. Leo tena imekuwa kujaribisha nguo ishakuwa balaa.
Dazuki.
Jamani.
Dazuki basi amka. Dazuki. Mungu wangu jamani.
Jamani mwanangu. Mwanangu jamani, mwanangu, mwanangu.
Pale nilipoishia ndo nilipojaliwa, nilichokupatia ndo nilichoandikiwa.
Basi mwite tupate msaada.
Pale nilipoishia ndo nilipojaliwa, nilichokupatia ndo nilichoandikiwa. Kwa dharau na matusi yote
Ndio kaka.
Kwani hii imekuwaje?
Ghafla tu kama unavyomuona.
Hebu nielezee kwanza. Yaani imekuwaje mtu alikuwa ni mzima kabisa?
Siku alikuja mchumba wake akamletea zawadi. Ikabidi ile zawadi tukamwambia nitaka ijaribu. Alipokwenda kuijaribu kutoka tu tukawa na shamla shamla hapo. Ghafla tunamsikia anasema kichwa kinamuuma na kuanza kuanguka na mpaka hivi leo.
Sasa kuna utaratibu wote ambao umeufanya?
Ah, mke wangu.
Mabe,
Mimi nafikiri kuna jambo takiwa tufanye sasa.
mambo gani?
Mimi nimewaza nikufungulia kibiashara ufanye.
Sawa.
Sasa unatakiwa uniambie ni biashara gani unaweza kuifanya ili nikufungulie.
Hapo kwenye biashara nadhani unafahamu fani gani ambazo mimi ninazo. Kwa hiyo hata kunifungulia saluni ni sawa, pia ukinifungulia si unafahamu kwamba mimi nashona na pia ni makeup artist. Kwa hiyo utaona hapo wewe ni biashara gani nafaa mimi kufanya.
Najua, na ndio maana nikakuuliza. Kwa maana kati ya hizo biashara mbili siwezi kufungulia zote. Sawa, nitakufungulia biashara moja. Unaambia ni ipi?
Mimi naona saluni.
Sawa. Mimi nikimalizia jambo langu tu nitakufungulia.
Alafu nimekumbuka. Vipi kuhusu ile zawadi ambayo nilikupa umpelekee mke mwenzangu? Alivaa?
Kiukweli zawadi alipokea vizuri tu. Lakini kwenye kuivaa hapana. Mimi niliwahi kuondoka. Sijajua. Lakini ngoja nimpigie nimuulizie ilimtosha au la. Sina nataka kujua hilo.
Ni hata la kusema sina, ninakutegemea we kakaangu.
Si simu hiyo. Simu hiyo. Pokea.
Huyu ni mchumba wake.
Hebu ipokee. Lakini usimwambie kwamba huyu yupo katika hali hii. Mwambie mzima kabisa.
Haya. Halo baba.
Halo mama.
Sasa tunaendelea vizuri. Hatujambo.
Vipi mwenzangu, ile nguo ilimtosha?
Imempendeza tu. Tumefurahi yote hapa, tulikuwa na shamla shamla kwa siku ile. Baba. Ah, baba tunashukuru. Tunashukuru kwa hivyo baba. Ah.
Umesikia eh? Nguo ilimtosha. Na anasema kapendeza kweli kweli.
Sawa. Mimi nashukuru kwa kunifikishia zawadi yangu kwa mwenzangu.
Mm. Basi hamna shida. Na kama nilivyokuambia, nikimaliza tu jambo langu nakufungulia saluni.
Sawa.
Sawa eh? Basi sawa. Ila sio sasa nikikufungulia saluni nakupa tu ndo nakupa njia ya kuondoka tena.
Ya kwenda wapi tena?
Ah, mnajua wenyewe.
Hamna bwana.
Sasa tunafanyaje?
Yaani mimi kakaangu hata la kusema sina. Ninakutegemea ndio wewe kakaangu, na tumezaliwa wawili tu.
Sasa la msingi hapa tabidi huyu ana jinsi. Ni lazima kwa sababu ndoa inakaribia.
Ndio.
Tabii tufanye juu chini huyu apone.
Ndio kakaangu, hata mimi napenda mwanangu apone.
Tufanye juu chini apone.
Sawa.
Jomba. Mungu atajalia pesa. Basi dada. Hamna shida, tutaendelea kumwombea dua hivyo hivyo. Mimi nitahangaika juu chini. Huyu mpaka atakapopona, mpaka atakapopona.
Sawa Sawa, nashukuru
Tuzidi kumwombea dua. Inshallah, inshallah. Inshallah.
Labda mimi nikuulize kuhusu ile dawa ambayo umechukua kule kwa mganga. Vipi, ushaifanyia kazi au ndio umeiweka tu ndani?
Yaani mimi kabisa na jambo langu niweke dawa humu ndani. Basi sasa nitakuwa ninaugua uchizi. Yaani ile dawa mimi nilivyorudi nayo tu nimeifanyia kazi. Na nikaweka kwenye nguo, na ile nguo nikampa mume wangu akaipeleka. Alivyorudi nikamuuliza, vipi ile zawadi niliyokupa alivaa? Akaanza kunijibu bwana, oh, mimi nilipofika tu pale nimewaachia, nilikuwa na haraka zangu kwa hata sijajua kama amevaa au hajaivaa. Acha nichanganye. Yaani nakwambia akili yote ikanivurugika. Nikasema sasa sipoivaa itakuwaje? Na mama akasema basi ngoja niwapigie simu, tulikuwa tumekaa zetu hapa. Akasema ngoja basi ngoja nimpigie simu nimuulize. Akapigia simu akawauliza. Akasema alivaa. Yaani nikawa na furaha. Huwezi amini. Yaani nikawa nimefurahi kweli kweli yani.
Kweli?
Kabisa.
Sasa alivyoivaa hadi sasa hivi, labda wewe upande wa mumeo sasa kuna mabadiliko yote ambayo umeona labda kumchukia chukia yule mwanamke?
Hapo kwenye mabadiliko hapo naona bado. Kwa sababu jambo liko vile vile alivyosimamia kwamba ndoa ipo tu, taenda kuoa. Lakini sisi inachobidi kwamba tuwe na subira. Yaani tuvumilie, tuangalie. Mimi naona jambo litaenda tu litanyooka.
Ile si dawa. Umeona, unajua dawa haifanyi kazi mara moja. Ehe, lazima iende taratibu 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 taratibu, utaona tu baadaye. Sisi tuendelee kuvumilia, tuone kama hii ndoa itapita. Ni mpaka ile siku ya ndoa kabisa, ndoa imefungwa. Hapo sasa tutajua kweli hii dawa hii haijafanya kazi. Ila tuendelee sisi kuamini.
Ni kweli. Kwa sababu yani ninampa asilimia zote yule mganga. Yaani namuamini kuliko, yani kwa majambo yangu mengi ananifanyia na anaenda vizuri tu. Na hili ninavyoliona, yani linanyooka kabisa hivi.
Unajua nikienda vizuri kiukweli nitafurahi sana. Maana unajua Zuki iko moyoni mwangu. Yaani sitamani mtu yote amuoe. Kwa sababu baba tayari shapeleka. Mahali baki kidogo tu nimalizie. Yaani kikweli sitamani mtu yote mwingine amuoe, nitafurahi vibaya mno.
Yaani mimi ninavyoona hiyo furaha uliokuwa nayo wewe ni ndogo. Yaani mimi ndo nina furaha, yaani nitakuwa na furaha zaidi endapo nitaposikia ile ndoa imekufa na wewe mwanamke hatoingia humu ndani. Yaani nitafurahi kwamba nimekuwa nipo peke yangu na nitabaki peke yangu.
Wewe. Mimi nina furaha vibaya mno. Basi sawa. Unajua wewe mke wa mtu eh? Na mimi ninavyojiweka weka hapa inakuwa sio vizuri. Japokuwa mumeo anataka kuoa mke mwingine, lakini pia akituona sisi tumeganda hapa hivi ataanza kuhisi vibaya na haipendezi. Basi miacha nikuache hapa, mimi nikaendelea na majukumu mengine.
Sawa, haina shida, si tusubiri tu jambo letu liwe vizuri. Yaani mimi naona halina mashaka yote kwamba litanyooka tu. Kwa hiyo ndio hivyo, tusubirie tu matokeo.
Sawa, lakini nikuombe usinichoke. Nitakuwa nakuja hapa kwa ajili ya kusikiliza majibu na maendeleo ile dawa inaendaje. Kwa hiyo usije ukanichoka.
Sawa, haina shida.
Sawa basi mimi acha niende bwana. Nilikuwa naenda hivi, lakini shaga acha niende hivi.
Sawa.
Ndugu yangu.
Ndio kaka.
Mbona umechelewa hivi?
Sasa Unajua kujiandaa tena.
Afu umevaa na kanzu fupi.
Unajua mambo ya haraka haraka kaka haya.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Basi sawa.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
mimi nikutakie safari njema na ndoa njema. Kama unavyoona hapa mimi siwezi kutoka. Kwa huko sitoenda, nitakuwa naangalia mazingira hapa na kuandaandaa ili mdogo wangu akija akute kupo vizuri.
Ni kweli mke wangu, hatuwezi kuacha nyumba peke yake. Sawa. Pia nashukuru sana. Sawa. Mimi ngoja niwahi nikafanye nusra. Utaendelea na kupokea wageni watakao kuja. Sawa.
Basi tunaweza tukaenda, gari ile pale natusubiria.
Basi sawa.
Jamani, mbona msherekei? Hili ni jambo la heri leo, kuna harusi leo. Eh? Mbona mmekaa hivi tena?
Bwana kwanza samahani, habari yako?
Nzuri.
Kwema. Sasa hapa kuna jambo ambalo ndoa tena haipo.
Sema.
Ndoa haipo. Kuna jambo ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Bibi harusi mtarajiwa amefariki. Sijui umeelewa. Sasa wewe unatakiwa pia moyo wako utulize. Sasa sijui mheshimiwa utamwambia nini ili jambo liishe.
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Ni heri tumwambie.
Sasa tunamfikishaje ujumbe huu?
Haina jinsi, tumwambie. Sasa tutaficha ili wewe.
Sasa unamuita au mimi nimuite?
Unaweza toka mtu. Ama ngoja. Samahani. Samahani kidogo.
Hamna shida. Ndio mjomba. Ndio.
Mko.
Nakusikiliza mjomba.
Ndio. Sasa
Mjomba, kama kuna vijisenti tu vyovyote vinahitajika, tuambizane, tunatoa mjomba. Ili mradi jambo liwahi kwenda. Hamna shida, usijali.
Mjomba. Kuna kitu kidogo. Nani?
Mjomba, sikiliza nikwambie. Najua sheria za kuoa mimi nazijua. Mjomba, huyu ni mke wa pili. Umeelewa? Najua lazima kuna vijisenti hapa, kuna bana, kuna hichi, labda kama tumechelewa mjomba, sema hamna shida. Mshenga. Mpatie kama kuna senti anahitaji mpe.
Ndugu yangu,
Mbona siwaelewi?
kuna jambo limetokea.
Jambo gani?
Kwa kifupi ndoa haipo.
Unasemaje mjomba? Yaani mjomba, ngoja. Hivi mnataka kuniambia kwamba sasa mke wangu mimi mnataka kumuozesha mtu mwingine, si ndio? Mjomba, mimi nimetoa zangu zote, eh? Mnaniambiaje ndoa hakuna? Kwa hiyo mnataka kuniambia yeye kijana ndio mmemwozesha, si ndio? Mjomba, mimi hili siwezi kukubali. Nisikilize kwa makini. Sawa, siwezi kukubali mjomba, mimi namtaka mke wangu. Eh? Hivi nitaeleza nini nyumbani? Nitaeleza nini mjomba?
Nisikilize ndugu yangu. Nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza.
Subiri kwanza mshenga. Sawa, iko hivi. Tumetoka nyumbani tumekuja kuoa, si ndio? Eh? Leo hiyo anakuja ananiambia tu, yaani sipo tu kwamba hamna ndoa, eh? Siwezi kukubali mjomba.
Nisikilize kwanza, nisikilize. Ni kweli unachosema, sijui unanielewa. Lakini hali halisi unaiona.
Naiona vipi?
Basi sawa, relax, tulia kwanza, tulia. Najua unavyotulia.
Unataka kuniambia nini?
Nisikilize basi mimi, nisikilize mimi. Nisikize mimi.
Sema, sema, nakusikiliza.
Kama kilivyotokea, kama ulivyoambiwa. Jambo lishaharibika tayari ndugu yangu. Kwa hiyo unachotakiwa kutulia. Hebu kuwa kwanza unaelewa kwanza.
Yaani mshenga, mimi sielewi jambo limeshaharibika vipi? Wewe hutaki kunifungulia jambo limeharibika vipi? Yaani yule mtu
Nisikilize basi, nisikilize, hebu nisikilize.
Mpaka sasa hivi mjomba wangu amekwisha fariki.
Zuki amefariki. Zuki amefariki.
Jamani.
Mjomba wangu amefariki.
Ile nguo ambayo umemletea ile ndio ambayo imepelekea mpaka wewe kufariki. Nguo ambayo umempelekea wewe, umemletea hapa nyumbani. Yaani nguo yako inasababisha kifo kwa mjomba wangu. Umemletea zawadi, umeleta nguo yako, lakini umesema nguo hii nzuri, sijui ya nini. Yaani nguo zako, kitendo cha kujaribu tu kimesababisha kifo. Kimesababisha kifo kwa mjomba wangu.
Unaongea kweli mjomba, unaongea kweli eh? Muda gani nimekuletea nguo? Ni muda gani? Muda gani msiniambie mimi eh? Muda gani?
Sisi tulishindwa kukwambia. Tulishindwa kukwambia kwa sababu ya tukio ambalo lipo mbele yetu. Lakini chanzo cha kifo cha mjomba wangu ni nguo zako wewe. Nguo zako umezitoa wapi zile? Nguo ulizitoa wapi wewe? Wewe umechangia kifo cha mjomba wangu. Unakuja kutuambia nini hapa?
Nimeleta lini mjomba? Nguo nimeleta lini?
Tangu ulipoleta nguo zile, tangu ulipoleta nguo, mjomba wangu alikuwa ndio chanzo cha ugonjwa wake. Tulishindwa kukwambia. Tulishindwa kukwambia kwa sababu ya tukio ambalo lipo mbele yetu. Lakini hivi wewe ungekuwa mimi, ungefanya nini?
Nisikilize. Nisikilize. Alikuwa anaumwa ni mke wangu mimi, alikuwa anaumwa ni mke wangu mimi. Unashindwaje kuniambia mimi mke wangu ana matatizo, anaumwa mpaka anakuja na kufa?
Mimi ni mjomba wangu. Mimi ni mjomba wangu.
Basi mjomba.
Mimi ni mjomba wangu yule.
Basi mjomba. Basi mjomba.
Ina maana utakuja kuniambia mimi kwamba wewe ulikuwa na uchungu kunaja mimi?
Mjomba. Mjomba.
Mimi ndio mimi nilikuwa namlea.
Mjomba basi mjomba.
Sikiliza mjomba.
Dada yangu kakaa naye kwa kipindi kirefu.
Mjomba.
Ni ndoa yangu ya kwanza kabisa kwa mjomba wangu. Unaongea nini wewe?
Basi mjomba. Tupo kwenye msiba tayari.
Unaongea nini?
Mjomba, tupo kwenye msiba tayari. Tupo kwenye msiba.
Mjomba, unataka kuniambia jambo unaongea una uhakika nalo? Unaongea jambo una uhakika nalo, jambo unaongea.
Nina uhakika nalo. Nina uhakika nalo. Nguo ulizokuja nazo siku ile ndizo zimesababisha kifo kwa mjomba wangu. Alijaribu. Kitendo cha kujaribu tu ameanguka chini ghafla, ndio hapo ndio chanzo cha ugonjwa wake. Nitasema nani kasababisha?
Mjomba, naomba urelax. Naomba urelax.
Kumbe yule mwanamke ni nyama.
Tulia, tulia, tupo kwenye
Anajifanya
Alipewa. Anaruhusu vipi kuvua nguo na mwanamke?
Au kisa ndo sina nyumba wala gari, ndo maana umeamua pale nilipoishia ndo nilipojaliwa, nilichokupatia ndo nilichoandikiwa.
Mbona haya haya wapi? Sasa hivi.
Salama. Vipi hali yako?
Safi. Vipi ndo naelekea msibani?
Msiba. Mimi naelekea katika ndoa sasa hivi. Na anayeolewa ni mpenzi wangu mimi. Kwa hiyo ninachokwenda kufanya katika ndoa huko, mimi nafikiri Mungu mwenyewe atakaye kuwa shahidi. Kwa sababu sipo tayari kabisa kuona mtu ambaye ninayempenda eti akaolewa na mtu mwingine. Hivi dadangu, unaona hii ni sheria kweli?
Na Mungu anajua kweli. Huo msiba nilokuambia hapa ni huyo mpenzi wako Zuki amefariki.
Hebu acha masiala, sawa? Yaani usitaki kutania katika vitu vya msiba kama hivyo, sawa? Zuki anaolewa leo, inakuwaje anakufa?
Mungu akusaidia kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa anakusaliti. Anaolewa na mtu mwingine. Bado ushukuru Mungu kwa kusaidia amekufa. Na saa 7 hiyo anataka kuolewa ndio tunamzika.
Ila nashukuru kwa taarifa. Ila hayo mengine hayakuhusu. Na upite na zako.
Mimi ndio nishakwambia utakulia leo utakuja tena. Kwa heri.
Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda kinuna, nikurumie. Kumbe moyo wangu njia umepita kama gari, inaleta hisia chora tu rangi, au kisa ndo sina nyumba wala gari, ndo maana umeamua pale nilipoishia ndo nilipojaliwa, nilichokupatia ndo nilichoandikiwa. Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda kinuna, nikurumie. Kumbe moyo wangu njia umepita kama gari, inaleta hisia chora tu rangi, au kisa ndo sina nyumba.
Ehe, afadhali nilivyokuona hapa.
Na mimi mwenyewe ndo nilikuwa nakuja huko huko kwako. Maana unavyoniona hapa sasa akili yangu haipo kabisa, nimeshachanganyikiwa. Yaani unavyoona kwa muda huu nimetoka kumwandaa mume wangu ameenda kuoa. Yaani ninavyosema saa hizi hiyo ndoa tayari ishafungwa.
Yaani wewe huelewi kitu gani? Ama jifanye ufahamu chochote, hali ya kuwa unajua kila kitu kinachoendelea. Hivi mwanamke ukionekana mzuri kabisa, mstaarabu, wewe kufanya haya kweli? Ah!
Najua nini sasa mimi? Ikiwa mimi hapa sielewi na mimi nimetoka huko liji nikufuatie nikwambie. Yaani huyu mganga katufanya nini? Tumuende huko kwamba ametufanya nini? Mbona ndoa alisema kwamba haitafungwa na ndoa ndio imeenda kufungwa saa hizi? Sasa wewe unasema ninakijua kipi?
Wewe nisikilize nikwambie. Usijifanye hamnazo. Unafahamu kila kitu. Wewe na mganga wako upuuzi gani ambao mliofanya? Hivi nilikwambia muende, nilikwambia nahitaji mapenzi yetu mimi na Zuki yaendelee. Wewe unakupanga na mganga wako mwende kumuua Zuki.
Amekufa? Yaani imekuwaje Zuki amekufa, amekufa vipi?
Unashangaa nini? Unafanya hujui? Hali yako unajua kila kitu. Zuki amekufa. Na hiyo saa 7 unasema anaenda kuoa huyo mumeo, ndio muda ambao anauzikwa Zuki. Sasa basi, kabla Zuki hajazikwa hiyo saa 7, hapo naenda kwa huyo mganga wako. Anaanza kuzikwa mganga wako, unafuata wewe, kisha anafuata kuzikwa huyo Zuki. Sitaweza kulikubalia hili swala hata siku moja.
Zuki, moyo wangu umeenda kuuchokoza.
Yaani mimi nashangaa ambacho unanilaumu hapa. Yaani sielewi. Mimi sijui chochote. Ndio kwanza unanipa hizo taarifa kwamba Zuki amefariki. Ninachokumbuka kwamba mimi na wewe tulichukuzana, tulienda kwa mganga, tukapewa dawa ili tuzuie ndoa isiwepo. Sasa swala la kufa kuniambia mimi unanilaumu mimi nimemuua Zuki. Zuki nimemuua vipi hapa?
Yaani nafikia hatua najuta. Najuta kwa nini nimekutana shetani kama wewe. Mwanamke ambaye usikuwa na huruma, mwanamke ambaye huna hata chembe ya kusema haya mapenzi ya mtu ni ya heshimu. Najuta. Sasa nisikilize. Acha mimi nikamuwahi huyo kifurogobe wako. Nikirudi na huko namalizana na wewe. Puuzi mkubwa wewe.
Pale nilipoishia ndo nilipojaliwa, nilichokupatia ndo nilichoandikiwa.
Yaani imekuwaje kuwaje? Ina maana ile dawa ni ya kuua. Na mbona hatujakubaliana hivyo na yule mtaalamu? Yaani si pa kukaa tena. Haraka nirudi nikabebe begi langu niondoke. Maana akirudi yule mwanaume na akifahamu kwamba ninahusika na hivi vitu hivyo vinavyoendelea, hatoniacha salama. Ni kuondoka tu.
Atio wala ng'ombe wala Wamasai wawili wala ng'ombe wala wala ng'ombe Wamasai wawili wala ng'ombe wala oh wala ng'ombe wala Wamasai wawili wala ng'ombe.
Wewe kazi kupiga makelele tu. Hivi kwa unajitambua wewe mganga? Ah, kitu gani ambacho umekifanya sasa?
Hebu kwanza punguza jazba, punguza jazba. Jua hapa uko kwenye mamlaka yangu, uko kwenye kiringi changu. Kwa hiyo sasa ukileta jeuri hapa,
Yaani nipunguza jazba kwa kitendo ambacho ulichokifanya. Mimi nilikwambia nini?
kwani mlisemaje? Eti kwani ulizungumza nini wewe? Eh?
Nilikwambia fanya chochote kile ili mradi tu ile ndoa isiwepo. Wewe umefanya nini?
Mulisema ndoa isifanyike, nami ndio nilifanya. Ndoa impita.
Hii? Kumbe mnazo. Sasa ndoa inakuwa vipi? Hali ya kuwa bi harusi tayari ameshakufa. Mimi nilikwambia umuue. Nilikwambia fanya chochote kile ili mradi tu mimi nibaki na mpenzi wangu na yule bibi abaki na mpenzi wake.
Sasa mimi nikuulize kitu. Hii ndoa kupita impita? Eh? Ndoa kupita impita, na mimi nafanya mvunambia. Fanya juu chini unavyoweza nganga. Eh? Ndoa isipite. Na mimi kaamua bora ni muue.
Sasa nisikilize kwa makini. Kwa kitendo ambacho umekifanya utailipa.
Eh? Kwa hiyo ina maana saizi hapa ajifanya wewe kumpinda. Eh? Jua hapa kwa kilinge changu.
Nakwambia je, baba pita hapo. Ona hapo ulipoingilia. Toka rudi ulikotoka. Tufahamiana? Urudi wapi ulikotoka. Ukifanya mza hapa, nitakugeuza papai. Ushinde hata kuinuka. Hi, ngawa mkubwa wewe.
Hi, wewe.
Kwi.
Unanitisha? Yaani unanitisha? Sikiliza, na uweza kutimua tunguli tunguli zako zote hizi. Alafu usinifanye kitu chochote kile. Kama uliweza kumuua mpenzi wangu, na mimi sina thamani yote ya kubaki hapa duniani. Nipo tayari kwa lolote lile.
Jamaa ifaona kiburi saizi. Wewe faona kiburi. Nakwambia je, baba, pita hapa nende zako. Usinichafue saizi au kufanyie.
Sikiliza, mimi naondoka. Ila nitakurudia. Usalama wako nisikukute hapa. Mpuuzi wewe.
Una nini cha kunifanya wewe? Au nikufanyie? Eh? Ala. Wewe unakuja kwenye vilinge vya watu, unakuja kuweka zogo. Kelele kama hizo. Ngawa mkubwa wewe. Ngawira. Mungu kuja hapa sisi bashiri. Si bwana tutakao tufanyie mambo. Ndio asipite. Nafanya kama ilivyokuwa mulitaka. Sasa moja moja mwaleo mkitu gani? Bwana watu jengine na mashaka hawa. Wana mashaka hasa. Wana mashaka.
Ina maana hivi ni kweli Zuki amekufa? Kweli nimepoteza kipenzi changu? Najuta, najuta dada moyo wangu. Kwa nini nilienda kwa mganga mimi? Sawa, lakini sikusema kama afe, sikusema kama afe Zuki. Nilitaka mapenzi yetu yaendelee na sikuolewa na mtu mwingine. Angalia sasa,
Sio kunioa wewe, nataka niolewe na mtu mwingine.
Mtu mwingine kivipi yani? Mbona sijakuelewa hapo?
Kuna mtu nyumbani kashaleta barua, anataka kunioa.
Kwa unamaanisha unaniacha, si ndio?
Sio mimi, ni wazazi ndio wanaotaka.
Zuki, hebu acha kuleta visingizio vya wazazi. Mimi nafahamu kila kitu. Mimi najua kila kitu. Kwamba huo ni mpango wako tu. Kuleta wazazi ili mradi tu nione wewe unawaheshimu wazazi wako. Lakini sio wazazi. Ni wewe mwenyewe ndio uliyopanga hilo jambo.
hata kuzika sijawahi kwenda kumzika. Sawa, sijui hata naanzaje kufika kwao, maana kwao hawanitaki kabisa.
Nenda. Sikutaki, nimekwambia hapa nyumbani kwangu. Wewe unapenda kuja hapa unafuata nini? Sikutaki hata kukuona.
Mama,
Nenda, nama nini? Una mama wewe hapa?
tunafikia hatua hii kweli?
Nimekwambia nenda, sina haja ya kukuona. We nenda. Au unataka nipandishe hasira niingie ndani nitoke na panga saizi? Nimekwambia nenda. Sasa nikiingia ndani, nikitoka.
Kwa dharau na matusi yote nilivumilia, wakiwemo marafiki wote wakishuhudia.
Lakini kwa hili, wanitake wasinitake, lazima nifike kwao. Siwezi kubaki na hii dhambi nitafune ndani ya moyo wangu, siwezi. Lazima nikazungumzie ukweli wote, na kama kuna adhabu yoyote ni bora tu kanipatie, kama jela, kama kuniua, wache tu waniue. Nilikuwa sina faida kwao, sina faida hata kuishi hapa duniani. Zaje kuishi hali ya kuwa mtu nayempenda hayupo katika ulimwengu. Naenda, naenda.
Hali ya yote Naomba mnisamehe sana. Haikuwa dhamira yangu yatokee haya yaliyotokea. Mimi najua mlikuwa mnampenda sana mtoto wenu kuliko kitu chochote kile. Mlikuwa mpo tayari mtoto wenu asipate tabu. Na ndio maana mlitaka aolewe na mtu mwenye fedha kuliko kuolewa na kapuku kama mimi. Lakini haya yote ndio yalopelekea sababu ya kifo cha mtoto wenu. Acheni tu niwaambie ukweli. Na kama kuna adhabu yoyote ambayo inastahili kunipatia mimi, nipo tayari, kwa sababu tayari nishafanya kosa. Mjomba, mimi na mkewe Mputa ndio chanzo cha kifo cha Zuki. Odi. Odi. Odi.
Karibu. Tena.
Habari yako?
Nzuri.
Ndio nimerudi tena. Na urudiji wangu hapa nikuja kusikilizia zile salamu ambazo nilizokupa umpelekee mumeo. Vipi, umezifikisha?
Ndio.
Yeye anasemaje?
Mimi nilimfikishia. Nikamwambia kama ulivyosema. Lakini inavyoonekana kwamba yani hakuna dalili yoyote ya mabadiliko. Kwamba lilo lipanga liko pale pale, yani ndoa inaenda kufungwa hivi karibuni tu.
Aha. Inaonekana mumeo amedhamiria ubaya sana kwangu. Kwa sababu anafahamu fika mke ambaye anaenda kumuoa ni mchumba wa mtu. Halafu na wewe unalifurahia kabisa swala hilo, mumeo kwenda kuoa mke wa pili. Sasa sikiliza, mfikishie hizi salamu tena. Mwambie ameanzisha vita na mimi. Na hivi vita asitegemee kama atashinda. Mfikishie hizo salamu. Na asikae akajua kuwa ndoa itakuwepo. Hiyo ndoa haitakuwa.
Kaka, samahani. Nimekusikiliza vizuri tu na nimekuelewa. Ila yule mtu ndio jambo lake ameshalipanga na lazima litimie. Ila mimi sio kama nafurahia hiyo ndoa yao. Yaani mimi mwenyewe sipendi na wala sijapenda, yani sifurahii kuletewa mke mwingine humu ndani. Lakini yeye ndo amelazimisha. Na sisi tuna ugomvi kila siku humu ndani kwa sababu swala hilo hilo la ndoa. Lakini hivi unaonaje tukiungana mimi na wewe tukaisitisha hii ndoa isiwepo?
Yaani kuungana kivipi?
Mimi nina wazo.
Wazo gani hilo? Wewe hivi unahisi tunaweza kufanikiwa kweli?
Ndiyo. Tena kwa haraka mno. Yaani haitachukua muda ili jambo linaenda kufanikiwa.
Sasa nisikilize. Kwa namna ninavyompenda mpenzi wangu Zuki, mimi nipo tayari kwa lolote lile. Lakini wewe mwenyewe unafahamu kuwa hii ndoa karibuni itafungwa. Kwa hili swala haitakiwi tulicheleweshe hata kidogo. Sasa sijajua wewe muda wako ni lini ili tuweze kwenda huko, ili tuweze kufanikisha hii ndoa isifungwe.
Yaani kuna cha muda tena hapo.
Yaani hapa hakuna kusubiri muda. Yaani hata sasa hivi tunaweza tukaenda.
Basi sawa, wewe nenda kajiandae tuondoke.
Yaani mimi hapa tayari nishajiandaa, sina cha kujiandaa. Zaidi tu kwenda kuchukua viatu na kuondoka.
Sawa.
Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda kinuna, nikurumie. Kumbe moyo wangu njia umepita kama gari, inaleta hisia chora tu yani, au kisa ndo sina nyumba wala gari, ndo maana umeamua pata wenye hali. Pale nilipoishia ndo nilipojaliwa, nilichokupatia ndo nilichoandikia.
Eti miguu yafanya chapu sasa wenda chechemea. Namwita na kakesefu nawe waja nkorea. Namwita babu Yusufu maganja kuja kutia. Eti naifuada chakula wapendayo ndugu zangu. Nana nataka kuila nilijaze tumbo langu, nipana chupa ya chai nipoze roho yangu. Tario.
Hodi mganga.
Wai. Karibuni. Karibuni. Karibuni mgae. Karibuni. Karibuni. Naam, nasikiliza watu wazima.
Habari yako mganga?
Habari yangu nzuri.
Mganga, unavyotuona hapa tumekuja tuna matatizo.
Ndio. Ndio.
Na shida yetu kubwa iliyotuleta hapa, kuna watu ambao wameingia kwenye anga zetu. Yaani kuna watu ambao wametukwaza. Yaani kiufupi kuna ndoa ambayo inatakiwa kufungwa. Sisi hiyo ndoa hatutaki ipite. Yaani hatutaki hao watu waoane. Kwa hiyo tumekuja hapa utusaidie. Yaani ufanye vile utakavyoweza wewe ili ndoa isiwepo.
Labda mganga, mimi ninyoke moja kwa moja, niseke kona kona.
Ndio.
Yaani kiufupi, huyu anataka kuolewa ni mpenzi wangu mimi, na huyu bwana harusi ni mumewe huyu. Kwa hiyo sisi wote hatupo tayari ndoa ifanyike. Sawa? Kwa hiyo fanya chochote kile unachokijua wewe, fanya lolote lile, lakini ndoa isiwepo.
Sawa. Sawa sawa. Hilo tayari lishapita. Na mshafanikiwa kabisa. Sasa subiri tuwaite watu wazima hapa, watu wazima nyumbani huko, Waarabu. Waje watusaidie. Tunafahamiana? Wewe wagombe ume, mchanga mdogo, masota, mtinyu, wote na wataka mkusanyike na kijambo changu hichi. Nataka mje mnisaidie. Na hawa ndugu wana mashaka yao. Wanakuja na matatizo yao hapa. Wataka tuwasaidie. Sasa ninapohitaji mimi tufanye utaratibu wote hili jambo lifanikiwe na liwe jepesi kabisa. Tufahamiana watu wazima. Haya. Majibu yashakuja. Sasa nitawapa dawa hii. Na dawa hii muhakikishe mnaenda kuiweka kwenye nguo yoyote ile. Lakini nguo hiyo uhakikishe kanaivaa mlengwa mwenyewe ambaye kwa anataka kuolewa. Tunafahamiana hapo?
Sawa.
Hapo ndio majibu yake mtayaona.
Mi kuna kitu nataka niulize hapo.
Uko huru.
Yaani hiyo nguo anatakiwa avae siku ya harusi au?
Kabla ya siku harusi, hiyo nguo hakikishe kanaivaa. Tunafahamiana?
Sawa, hapo tumekuelewa.
Mmenielewa? Basi hakuna shida.
Sawa, mpe huyu hapo.
Huyu hapa.
Yeah.
Sawa.
Sasa mganga, nataka niulize, kuna gharama zozote kwenye hiyo dawa?
Hakuna gharama yote. Nyie kafanyeni, mtakapokuona majibu yameenda vizuri, basi mtakuja na chochote kitu. Mimi nipo hapa. Hapa hapa kilingeni pangu.
Sawa basi, hamna shida.
Sawa. Na ruhusu mwende.
Haya.
Wele mwengu vongonyoka, yale mwengu vongonyoka, wele mwengu vongonyoka, ale mwengu vongonyoka.
Limwengu vongonyoka, we limwengu vongonyoka, limwengu vongonyoka, we limwengu vongonyoka, we.
Lakini ushenzi na unyama aliofanya yule mganga pamoja na mkewe Mputa akapelekea kifo cha Zuki.
Pumbavu! Unasemaje wewe? Nadia, kalete kisu. Kalete panga wewe. Kalete panga. Wewe unaongea unapiga panga yangu.
Kaka, samahani. Hilo panga unataka kulitoa kuja kumkata tena ambapo mchumba wa mara ya kwanza anataka kumuoa Zuki.
Sasa huyu kafanya hivi dada, hivi unafanya tumachie vipi hapa?
Hivyo tulivyompiga panga yule, atapokuwa akashakufa hapo. Uone kama kutakuwa na hatia tena nyingine, tutakuwa na vifo za watu wawili hapa. Utanitia mimi lazima na nitakufa na mimi vile vile. Atabaki naye. Tutamwacha Nadia peke yake. Achana naye. Mizali tushapoteza, tushakosa. Tumshukuru Mungu.
Mjomba, mama, kikweli najuta sana, najuta. Lakini haya yote sababu ni nyinyi kunikatalia mimi kumuoa Zuki mpaka nafikia hatua hii. Lakini mimi ninalo la kuongezea kwenye hilo. Tuacheni watoto wetu waolewe na wanaume wanaowapenda. Tuache watoto zetu waoe wanawake wanaowapenda. Zama za kuchaguliana wachumba zimeshapita za babu zetu huko nyuma. Kila mtu sasa anatakiwa utoe uhuru. Hebu angalia, kila mmoja wetu sasa hivi anajuta kwa upande wake kwa sababu tu tamaa za pesa.
Tumekuelewa.
Namuelewa kaka.
Ndio dada. Lakini hata sisi pia, mi binafsi najuta. Najuta kwa sababu tamaa ya pesa hii ndio imesababisha kifo cha mjomba wangu. Dada,
Ndio kaka.
hatukulizika
Sawa.
kwa kitendo cha kijana huyu kutuletea mahali kwa kipindi kile, lakini kumbe alikuwa anamaanisha, ila kwa sababu tu Mputa alikuwa na pesa zaidi ya Kipanji tukapokea.
Ndio.
Lakini pesa si kitu kabisa katika binadamu
Hata mimi kakaangu najuta vile, tena najuta. Tena najuta, najuta, najuta. Laiti kama ningelijua yatatokea haya, bora tungemwozesha Kipanji.
kabisa kabisa.
Lakini hatukuyajua kama yatatokea haya. Kwa hiyo hata mimi kakaangu najuta. Tena najuta sana tu, najuta. Kupoteza mwanangu najuta.
Kipanji, sisi bwana, kwanza tunakushukuru. Tunakushukuru kwa vyote, lakini pia kila jambo Mungu ndiyo anayepanga. Kama mpendwa wetu mjomba wangu, mimi mwenyewe nilishindwa kumlinda, basi Mungu naye amemchukua kutokana na uzembe wetu. Lakini majuto ya familia yangu pamoja na dada yangu na wajomba zangu, sisi tunapokea msamaha wako
Lakini tunaomba isiwe mwanzo au mwisho wa wewe kutowasiliana na sisi. Si ndio dada?
Ndio kaka.
Sisi hapa tunakukaribisha. Hapa ni nyumbani. Lakini pamoja na vyote ambavyo vimetokea, tunakukaribisha tena kwa siku nyingine.
Mjomba, mama, wewe ndugu zangu wengine, mimi nikuondoeni wasiwasi. Mimi hapa kama nyumbani. Badala Zuki nifanyeni mimi ndo mtoto wenu. Kwenye shida yoyote, kwenye raha yoyote, naomba tu mnitaarifu, wala msinitenge. Mimi niko pamoja na nyinyi kwa nyakati zozote zile.
Lakini ni kuasa, inahitaji subra ya Mwenyezi Mungu. Ukajute katika swala zako, usirudie tena kwa tukio hili, hata ukiwa na hasira kiasi gani. Sisi tunakosea sana, lakini Mwenyezi Mungu hatushushii akatuua sisi. Yeye ni mwingi wa msamaha, na wewe pia inakubidi katika swala zako ujute sana jambo hili.
Sawa, nitajuta katika ibada zangu. Nitajuta katika ibada zangu. Nitajuta!